Mambo vipi once again bwana, hii ni Laxy TV na leo tuko mitaa fulani hivi ya Unyamwezini. Tuko na mtoto wa nguvu. Bwana, huyu anaitwa Murak Dad. Ingia Instagram hapo unaweza kumcheki. Ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Yaani ile shabiki wa Simba. Bwana, tunasema kama nguo na mwili. Bwana, huyu jamaa anaipenda Simba. Sitaki kumzungumzia sana. Tuko na tutapiga na story nyingi sana. Sasa hivi tumekosa kila kitu.
Tumekosa makombe yote kuanzia la visiwani mpaka huku, yote tumeyakosa.
Yaani sasa hivi tumebaki tu kwamba tunajua mpira, tunajua mpira.
Sasa hivi tunabaki kufarijiana sisi kama wana Simba, ili tumekosea hapa, tumekosea pale, lakini mwisho wa siku tumshukuru Mungu, msimu umeisha, tujipange kwa msimu ujao.
Huu mzigo wa lawama tumtupie nani?
Hakuna kumtupia mzigo wa lawama, hakuna kumtupia mzigo wa lawama. Cha muhimu ni kwamba msimu unaofuata kocha inabidi apewe jukumu la kufanya kile kinachostahili, asipangiwe kwamba tunamtaka fulani fulani aanze, sio mchezaji fulani anatolewa, mashabiki tunalalamika, aachwe afanye kile anachoona kinafaa katika timu yetu.
Kwa zile pita pita za makocha zile ambao wamewahi kupita Simba, wewe kocha gani ambaye unafikiri labda huyu akiendelea kuwepo au angekuwepo tungekuwa hatua nyingine zaidi ya hii ambayo tumekuwa sasa?
Kiukweli makocha wote nashukuru Mwenyezi Mungu ni wazuri. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila tunaweza tukasema kuna kocha ambaye ni mzuri zaidi au ana vitu vingi zaidi, ametuofa vitu vingi zaidi. Kuanzia tulivyokuwa na kocha Patrick Aussems Uchebe, kiukweli alituofa vitu vingi zaidi na yeye ndo wa kwanza kutufikisha sisi hatua ya makundi kutoka miaka hiyo, ila yeye ni wa kwanza kuja miaka hii ya karibuni na kutufikisha hatua ya makundi. Kaja Sven van der Beek, kaja yule mwingine yule Pablo, wote ambao walikuwa ni makocha wazuri, sio kwamba tumewafukuza kwa ubaya, hapana, wao wameondoka kwa ubaya, hapana, wote ni wazuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Pablo. Sio kama labda Gomez alikuwa utawala sana, kwa sababu kama tulifika mpaka hatua fulani.
Hapana, hapana, kwa kweli. Si umeona hata kocha sasa hivi huyu nani, Robertinho.
Robertinho.
Robertinho ni kocha mzuri. Ninachoomba uongozi wa Simba, mimi kama shabiki kindakindaki wa Simba, wampe nafasi huyu kocha, wamwache afanye mambo yake.
Robertinho.
Kwa msimu huu kaja katikati ya msimu na kafanya makubwa kama aliyofanya, tumefika mpaka nusu finali, tumefika mpaka robo finali, tumeweza kumfunga nani Wydad, tumefika kwao, tumetoka kwa hatua ya penalti. Ni jambo kubwa ile, yule ni bingwa mtetezi wa hili kombe. Kwa hiyo tulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo apewe nafasi.
Wananchi wanachukua kombe, wanashuka airport, wanapita nalo mpaka mtaani pale, wanasimama, wanafanya paredi, wanapiga makelele. Ile wewe uliichukuliaje?
Mimi kama mimi ni shabiki, lakini pia ule ni utani wa jadi. Kwa umeona, kwa hata mimi pia ningekuwa maeneo ningewapongeza kwa kile walichokifanya, ila moyoni mwangu najua mwenyewe.
Isaza mulimuona
Issa Azam nilimuona kule Lampard Electronics ya mwamba kabisa akiwa anawapungia, anawapa ishara ya hongera.
mwamba kabisa. Na kitu ambacho mimi nimekipenda pale, wananchi kwa haraka haraka walikuwa kama 7,000, 8,000 au 10,000, lakini Issa alikuwa peke yake akauamsha, afu mwisho wa siku
Uzuri wa Issa Azam, yule ile inaitwa jeshi la mtu mmoja.
full package.
Hata akiwa peke yake, nyie mko 100, lakini imbali tu nyie muwe utopolo.
Full package.
Yaani muwe mnakaa.
Mtatulia.
Kwani show yake inaonekana sio leo sio jana, kuanzia kipindi hicho. Issa Azam ni Issa Azam. Bwana brother, hongera sana kwako.
Hatari sana. Hatari sana.
Yeah.
Na mimi nikwambie tu, tukiachana na hiyo Issa Azam, lile kombe baya.
Kombe ni baya, sio kombe hili. Makombe yao yote waliochukua msimu huu mfululizo yote ni mabaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia inshallah mwakani msimu unaofuata kombe litakuwa la kwetu. Tutaoneshea uhalisia wa kombe. Kombe linatakiwa liweje na jinsi ya kushangilia kombe, sio vile wanaofanya wao. Kombe alishangiliwi vile.
Mwanangu makelele. Yaani mtu unataka kwenda hospitali, unapita unaambiwa sijui watu wamefunga njia, watu wamefunga barabara. Nikasema hawa jamaa mbona wanashangilia kishamba?
Alafu wanafunga njia, alafu hakuna shangwe. Sasa utakuwa unafunga njia alafu kuna vibe Sasa kama wamepita Msimbazi, wapo nyomi kama vile.
Amsha amsha
Hii sasa miko peke yake kule Lampard.
Wamekaa.
Na wamekaa, sasa kuna vibe gani brother hapo?
Afikiri
Wewe rais wa Yanga Engineer Hersi unaenda unafika makao makuu, bala uongee pointi unaweza kupiga majungu wenzako. Sio kweli.
kuvaa hivi sio kwamba
Kwa mtu mwelevu kama yule, rais kama yule hakupaswa kuongea vitu kama vile. Ila kiuzuri kabisa ni kwamba ile klabu kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi na wachezaji wote lao ni kitu hichi.
kimoja wanafanana, zinaenda.
Mimi sikufichi. Yaani wote akili zao zinaendana. Kuanzia mzee wa Utopolo, sijui Mwalimu Yanga, sijui Sekeli, sijui Jimmy Kindoki, wote akili zao zinaendana.
Ndio
Ndio maana huyu yuko anaropoka kitu kinakuwa, mzee wa Utopolo, jina la Utopolo kalileta yeye.
mzee Otopolo yeye mwenyewe.
Na limekuwa.
Na ni Mashaka Kapinga sasa hivi anajiita chui.
Sasa lazima apinge, jina ni baya blaza, jina ni baya. Kwa hiyo ile kuanzia mashabiki wao hivi inavyoenda ni hivyo hivyo.
Na mimi nikwambie tu kwamba mashabiki washalopoka vitu kama hivyo. Mzee Otopolo, injinia kama injinia alishakaa akasema kwamba wala mihogo. Injinia tena jana amesema kwamba kuvaa hivi. Ally Kamwe alinukuliwa akisema kwamba bwana yule Saido Ntibazonkiza Hatafikisha magoli 5 mpaka sasa hivi ana 17. Na ukiangalia tuseme timu nzima imekuwa na asili hiyo. Wewe unafikiri hii inaleta taswira gani kwa mpenzi wa mshabiki wa mpira?
Yani blaza, sikia nikwambie, unakuta mshabiki kwa mfano mzee wa Utopolo ameshaiharibu timu yake yeye mwenyewe. Bala aiongelee upinzani labda wakashifu upinzani, ila amekashifu timu yake, maana timu yake ina kasoro nyingi. Unakuja kwa msemaji wao Haji, kashai kuikashifu timu yao. Hivyo hivyo akasema Saido akija hapa akipata goli 5, mimi sijui ni nani, sijui Ashura nani mwenyewe Ashura mwenyewe atajua huko.
Yes. Ashura cheupe.
Huyo ni msemaji wa kwanza. Msemaji wao wa pili Ally Kamwe kaja baada ya kuongea vitu vya muhimu, oh fulani na andazi bora nini?
Bora andazi.
Sio akili hiyo. Maana hizo zote hizo unaweza kumfanisha mama mzazi na kweli ndugu yangu.
Mama wa mtu unamuita hivyo. Na vitu kama hivyo. Haiwezi kuingia.
Hapo sasa, au kwanza mashabiki au ni wasemaji, unafuata mpaka kwa rais wa timu.
Ndio.
Unaongea vitu vya hofu. Si timu hizi ni timu nzima. Unakuja kwenye huku tena mpo Ikulu, mchezaji anakurupuka tu. Fulani fulani ainuke, anainuka. Hey, pale ni Ikulu, ile ni sehemu ya heshima. Alafu sasa nikwambie, walichokipeleka Ikulu ni hirizi.
Ndio.
Mimi sitapeleka hirizi Ikulu. Insha Allah nakwambia mwakani naenda na kombe langu pale na medali ya dhahabu. Sio zile hirizi walizozivaa.
Na of course labda utaenda na ili la ligi au labda unaenda na lile Champions.
Insha Allah naenda na makombe matatu. Tunaisema terrible.
Yote.
3, yeah.
Yote.
Kama unavyoona Pep Guardiola kule kachukua makombe matatu na jana kachukua la mwisho, na sisi ni hivyo hivyo inshallah mwakani.
Kwa hiyo Man City kama Simba itakuwa kama Man City.
Yeah. Vile vile brother, tuna Erling Haaland pale mbele. Yaani ukimwona ule Jan Otas Baleke ni Haaland mtupu.
Kwa hiyo wewe unahisi kwenye kikosi cha Simba labda tuboreshe nani na nani ili ya makombe yawe mepesi
Hiyo ni kazi naomba tumwachie kocha Robertinho. Mimi ninaposema kwamba tumtoe nani tumweke nani.
na bodi. Unaweza tu kasuggest kwamba bwana kuna mchezaji fulani nimemuona au kuna mchezaji tuliyowahi kumtaka, nafikiri akiwepo uwepo wake utasaidia.
Kama kuna uwezekano waliopo, kama kuna uwezekano wa kubaki wabaki, ila kama kuna uwezekano wa kuongeza wengine kama wakina Manzoki, yani tuongeze tu nguvu.
Habibu Haji Kyombo, Peter Banda, Kibu Dennis. Hapa nani anatoka nani anabaki?
Ukinipapanga mimi kwamba nani atoke nani abaki, mimi naweza nikasema wote wabaki, ila kwa sababu mimi ni mnyama, wote wabaki.
Wote wabaki. Kwa sababu wewe ni mnyama. Wanao umewafollow.
Na hamna, wanajua kireality, wanajua kwa sababu ukimtoa Habibu Kyombo pale Simba yeye anaingia nafasi ya pili, yani haanzi first 11, atatokea bench.
Au sio? Wanajua.
Lakini akienda timu yoyote hapa Tanzania na East Africa, hiyo ni first 11.
Tunacheza dabi. Ali Salim mwanangu mwenyewe yuko hapa, mwanangu mwenyewe Aishi Manula yuko hapa. Nani anaanza nani anaanzia benchi?
Mkubwa ni mkubwa, ataanza Aishi Salum Manula, atafuata Ali Salum. Sasa kibaya ni kwamba tumecheza dabi, Ali Salum goalkeeper na hakuna goli hata moja walolipata.
Ali Salim.
Alafu ameenda kufungwa na Didier Drogba wa Bongo, Kibu Dennis.
Kuna mtu Simba anaitwa Tobias Sebastian, chambuzi la mpira kutokea Mwananchi, lakini pia lilikuwa chambuzi la mpira kutoka Azam, lakini naona Simba kama limemsogeza. Hivi ujio wa Tobias Sebastian kwenye timu kama ya Simba au kwenye klabu kama ya Simba, unahisi atakuja kuongeza kitu gani kwa namna ya uwezo wake na kile ambacho amekisomea na yale majukumu mapya ambayo amekuja kuyatumikia Simba? Tobias atakuja kuongeza nini kwenye Simba unahisi?
Uzuri wa Simba ina jicho la upeo wa mbali sana. Tulimuona Ahmed Ali. Yaani tunapomleta mtu pale, hatumleti mtu kutoka upinzani. Ukimwona Tobias kaja pale, yule ni mnyama.
Ni mnyama.
Yule ni mnyama.
Ni mnyama. Mwamba kabisa.
Mwamba kabisa. Kwa hiyo tulimchukua Ahmed Ali, makubwa aliyofanya umeyaona.
Ndio.
Kimekuja yeye Ahmed mwenyewe ataanza kukwambia kile ni kichwa kilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo bana mleteni kwa ushauri wake, lakini bodi nayo ilimuona ikamvuta, itimize kwamba kuna makubwa ambayo yanatarajiwa kufanyika pale Msimbazi.
Kwa hiyo pale Tobias Sebastian, pale Semaji la Kafu ni balaa.
Ni balaa. Ndio maana nimesema mwakani inshallah hili kombe, yani hakuna kitakachotuzuia sisi kuchukua Teribo, kuwa na makombe matatu hakuna cha kutuzuia. Na hivi kombe vingine sijui kombe ile la Ngao Jamii sijui kombe gani, vyote tutavikusanya, ila yale makubwa matatu inshallah tutakuwa nayo.
Mimi nataka umwambie kitu kimoja Mo Dewji kwamba usajili ndio umeshakaribia, usajili unakaribia kuanza. Nataka uongee na Mo, ndio huyo hapo. Wewe mwambie, unamwambia kitu gani?
Bwana tajiri Mo Dewji, mwekezaji, bosi mkubwa kabisa wa timu, na nachokuomba au nachokushauri ni kwamba uweze kutufanyia usajili mkubwa, usajili wa maana, usajili wa heshima. Najua Mo sio mchumi wa hela, haizi kubania hela kama endapo kuna mchezaji mzuri. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu akujalie akupe afya. Ikiwezekana sokoni ingia mwenyewe. Shingapi tia hela, uwezo unao baba yangu. Fanya kitu.
Mimi ndo nimemaliza. Huyo ni Mulakidadi. Bwana huyu mwamba anatisha sana, ni mwanachama wa mnyama kindakindaki. Na leo nikaamua tu nipige naye mastori na stori zake ndo kama hivyo ulivyozisikia. Uendelea kufuatilia Laxy. Watu ni wengi na stori ni nyingi. Kaa na Laxy. Subscribe YouTube channel ya Laxy TV, ingia YouTube andika Laxy au ingia Instagram andika Laxy TV au Laxy Tz, utaona stori zote zitaanzia hapo. Mimi ni Laxy, lakini huyu alikuwa ni Mulakidadi. Tumepiga wote wanyama. Mimi nimemaliza kwa hivyo, see you next time.